Nazungumza na wale walioitwa.
Amen.
Sizungumzi mimi na watu ambao hawajaitwa. Nazungumza na mtu ambaye alikwisha kusikia sauti ya Mungu. Mimi nahudumia watu wengi.
Amina.
Nakutana mtumishi mwaka wa 10 huu Mungu alisema na mimi. Ukimuuliza ulifanya nini na nini baada ya kupata hiyo huo ujumbe, anakwambia oh, sijui mchungaji wangu hanipangii. Sikiliza, ni lazima uwe na ratiba zako kibinafsi. Yesu pia anataka mtu anayejielewa.
Amen.
Leo nataka nigusie hiki kitu kwa sababu leo hapa nimesimama natoa tangazo tu, yote yamekwisha. Lakini sikiliza, tusipokuwa na uwezo wa kusonga mbele, tusiendelee kutenda kama tulivyokuwa tunatenda, hatuwezi kuyapata. Hatuwezi. Katika ulimwengu wa roho, mtumishi, yamekwisha. Unajua, nimekusikia unaomba hivi hapa, ni Mungu alikupa.
Ndio.
Mwisraeli, nisikilize vizuri. Mwisraeli alipopewa nchi ya Kanani, Mungu akasema ya kwamba kutoka mahali fulani mpaka kwenye mipaka fulani. Na ndio maana Waisraeli mpaka leo wanapigania kufika kwenye mipaka yao.
Ndio. Amen.
Mpaka leo.
Amina.
Usiwaone wanalipua mabomu, wanafanya hivi, wako tayari kuua ili wamiliki ile mipaka walioahidiwa na Mungu.
Amen.
Sikiliza, kwenye maisha yako ipo mipaka ambayo Mungu amekusudia uimiliki, hujaifikia.
Amina. Amen.
Acha kulala, acha uvivu.
Amen.
We msichana, mfano msichana, unataka kuolewa na huolewi, miaka inaenda, alafu unakaa tu kishamba. Si upambane.
Ndio.
Waliopambana hawana wana nini? Na wewe ushindwe na nini? Haya, mtu unajua kabisa mimi nina neema ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Pambana, ifikie mipaka yako, acha kulala.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa mtumishi wa Mungu?
Amen.
Hiki kitu watu wengi sana wamefeli ni kwa sababu nini nimesema?
Uvivu.
Uvivu. Watu wengi ni wavivu. Nawaambieni ukweli, wavivu. Watu wengi sisi ni wavivu sana. Na ndio maana tutaishia kusikia wengine wanabarikiwa, tutasikia kwa wengine wanainuliwa, tutasikia jitu. Yaani tangu umeanza kuliona ulivyoliona. Siku moja nilikuwa nafundisha kwenye Bado Kuna Ushindi TV. Mungu aliniambia hivi, ukiona kwenye maisha yako mwaka huu uko hivi hivi, mpaka mwaka kesho hakuna maendeleo, tafuta kwa nini bado.
Amen.
Hapa nazungumzia maendeleo ya kimwili mpaka ya kiroho.
Amen.
Lazima utafute kwa nini. Sikiliza, umeumbwa kimfumo wa kupanuka kila siku. Yaani unavyokuwa ndivyo unatakiwa ukue kwenye mambo yako yote.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, mwaka huu ulikuwa unaomba masaa mawili, mwaka kesho usikubali, hakikisha uwe una uwezo ya mara mbili yake.
Amen.
Kama ulikuwa na uwezo wa kupata ufunuo ukafundisha labda hivi, mwaka kesho tunataka kuona vitu vipya. Watu sikiliza, dunia haihitaji vitu vya kawaida.
Amina.
Hakuna. Kwa sababu cha leo sio cha kesho. Jamani, kama mambo ya utandawazi tu yanaongezeka, sasa sisi hatuoni. Jamani watumishi, hatuoni. Hivi wewe, Kristo akaniuliza hivi, utajisikiaje Esther? Utajisikiaje utakapozaa mtoto wako? Ana miaka 10, yani kimo chake kifanane na wa miaka 2. Utajisikiaje?
Inauma hiyo.
Sinauma.
Inauma.
Sasa na Mungu anauma. Kwa sababu kanisa halikui. Hatuna mpango wa kutafuta kukua. Kila siku tunataka. Paulo anasema hivi, mlipokuwa watoto wachanga niliwapa maziwa, lakini sasa mmekuwa, ninawapa chakula kigumu.
Amen.
Lakini tatizo ni nini?
Uvivu.
Yaani kama kuna kitu tunatakiwa tumpige vita, tunatakiwa tumpige vita silaha anayeitwa nani?
Uvivu.
Uvivu ni hatari kuliko unavyofikiri. Kuliko unavyofikiri. Kwa sababu hata kama unasoma, tunaanzia la kwanza, si ndio? Tukaenda mpaka tukamaliza la 7, tukaenda sekondari, tukamaliza, tukaenda mpaka chuo, si ndio? Sasa kwa nini kwa mambo ya kiroho hatutaki kutafuta kukua?
Siku moja nikasikia wanaimba, kuna mwimbaji mmoja amesema kwamba wanauliza upande mwingine kwamba kwa nini nyinyi hayo mnaweza, alafu na sisi eti tunauliza kwamba kwa nini na nyinyi mnaweza. Akasema hivi, ukiliona daraja limejengwa, yani ukipita kwenye daraja anza kutafakari kabla ya daraja kulikuwa na nini? Jamani, naomba mnijibu. Yaani ukikuta kuna daraja, kabla ya daraja kulikuwa na nini? Si kulikuwa na bonde? Sijui unanielewa? Katika maisha ni hivyo. Sasa huyo mtu aliumiza kichwa mpaka akapata njia ili avuke upande wa pili.
Amina.
Kwenye maisha yako nalo daraja mwenyewe la kukuvusha mahali ulipo likupeleke mahali fulani. Lipo hilo daraja, na hilo daraja linatakiwa litoke ndani yako.
Amina.
Na hilo daraja unalo mwenyewe. Mungu atakupa akili katika mambo yote. Biblia inasema Mungu mjue sana huyo Mungu, kwa maana atakupa akili katika mambo yote. Unaweza usinielewe hichi ninachomaanisha. Na hakuna wakati ambao nasikia uchungu toka nimefika hapa. Mpaka baba nilimwambia, nashangaa sana. Nasikia uchungu kutoka huku ndani. Ukiona hivyo kuna watu Mungu anasema nao. Ukiona hivyo Mungu anataka kubadilisha historia ya watu. Ya kwanza nimesema ni uvivu. Jambo la pili, mazoea. Yaani ule ukawaida. Kila kitu wewe unachokiona kawaida. We, hakuna kitu cha kawaida chini ya jua. Kila unachokipata leo, chochote unapokutana na mtu yeyote, awe mbaya au mzuri, kuna kitu ambacho usione cha kawaida. Sikiliza, Farao hata kama ni mbaya, Farao aliwafanya Waisraeli mpaka wamlilie Mungu na Mungu akasikia, si ndio? Farao ndo alisababisha Mungu akatukuzwa. Maana yake hakuna kitu unachokutana nacho kwenye maisha yako ukakiona cha kawaida. Yaani wale watu waliopofushwa fikra wakawa wanaona kila kitu cha kawaida, wamekwisha hao. Wanafananishwa na mtu aliyekufa. Nakwambia mimi, kwa sababu mtu kama yule hana faida kwa Mungu kabisa. Na hata shetani hahangaiki naye. Nani anahangaikia kitu kisichokuwa na kitu?
Hayupo.
Siku moja nilimsikia mtu mmoja anasema hivi, alipookoka kutoka kwenye uchawi, anasema hivi, hata wachawi, hata upande wa shetani wanaangalia mtu mwenye kitu, alafu ndo waanzie pale. Hivyo nafikiri wanafuata hohehahe. Hakuna teja ambaye amekuwa Freemason jamani. Hakuna. Wakishakuona tu umeanza kuonekana Freemason ndo wanakusonga hivi, kwa sababu kuna kitu wameona.
Ndio.
Unafikiri wameenda kuchukua mlevi tu anaanguka tu nani? Hata shetani wa hivyo hana habari nao, kwa sababu tayari hawana kitu.
Ndio.
Kama kuna mtu kwenye maisha ambaye alishabaki kuona kila kitu cha kawaida, yani yule anafananishwa na mfu. Nakwambia mimi ukweli, katika maisha acha yani kila kitu nakiona cha kawaida. Jamani, kama una tabia hiyo, hata Mungu huwezi kutembea naye. Huwezi ukatembea naye. Kila kitu unachokutana nacho kifanye kuwa fursa kwenye maisha yako. Ukikutana na mtu anaongea ongea kama mimi, fanya kuwa fursa. Mimi nilimsikia tu mtumishi anahubiri, nikaenda nikalifanyia kazi alilohubiri, na pale ndipo nilipoanzia. Sijui unanielewa? Alizungumza kuhusu sadaka na mimi nikafanya kama alivyoagizwa, na pale pale nilianza kumsikia Mungu. Pale pale. Mimi mpaka leo nikisikia ndani yangu kutoa chochote nilicho nacho natoa. Yaani bora niache kuwaza kujenga, niache kuwaza kuvaa, natoa mpaka nabaki sina hata 100. Ni sawa. Sababu nimesikia na ninaamini kila jambo lina fursa. Hata ukikutana na mtu mbaya kabisa na kufanyia mabaya, yani yule naye inawezekana kuna fursa ambayo Mungu anajaribu kukufundisha, Anakutengeneza, anakunoa. Hasa wakati mwingine watu tuna tabia ya kuwachukia maadui zetu. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu wa muhimu duniani anayesababisha mtu uwe na akili, uwe na ufahamu wa kusonga mbele kama mtu mbaya. Mtu mbaya, mimi mara nyingi sana, yaani napokuwa nimeumizwa, yaani nasikia moyo wangu natoka damu, pale ndio huwa ninapata fursa ya akili nyingine ya kwenda mbele. Kwa sababu ni fursa. Nikikutana na mtu mzuri, kwangu ni fursa pia. Yaani usijifundishe kila kitu kukifanya cha kawaida kwenye maisha. Lazima ujiulize swali hili, kila unachokutana nacho mbele yako jiulize, kwa nini? Kwa nini? Yaani ukajiuliza mara nyingi nyingi, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mwisho wa siku pale pale utapata majibu. Mungu atakupa akili ya kugundua kumbe sababu yake ni hii. Na kama inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini huelewi, wewe shika kanuni. Kwa mfano mtu kakuumiza, tafuta ile kanuni ya kusamehe, pambana kwenye kusamehe. Pale pale utakuja kugundua baadaye kwamba kumbe Mungu hapa ili aliliruhusu ili nipite mahali fulani. Mimi niliwasimulia nikamwambia kwamba kupitia maneno tu ya kusema nataka kutoa mimba, nimeteseka miaka 5. Lakini nilipokuja kugundua ukweli, nakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa, pindi kile napita kwenye maumivu yale. Tulikuwa tumekaa, kijana mmoja akawa anasoma simu pale, mimi nakaa na vijana wengi, akawa anasoma kwenye simu ugonjwa huu kansa ya nini, ya figo. Akaanza kuelezea wanavyoelezea, ndivyo ninavyoumwa mimi, na dalili zote nilikuwa nazisikia mimi. Hiyo siku nilishindwa kulala, mchungaji, kabisa. Nikaa namtazama mtoto wangu nasema hapa kuna kufa, kwa sababu hakuna dawa. Nalia, nikaanza kulia, nikalia, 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 nikalia. Ilivyofika saa 9 nimechoka kulia. Sio naomba, nalia kwa uchungu. Nilichojua, niliinuka nikatoka kwenye neti. Nikatoka, nikaenda kanisani madhabahuni. Nikaenda nikalala, nikaanguka, nikasema hivi, iwe kansa, iwe chochote, mimi lazima niishi. Nilisema yale maneno, nikarudia, nikarudia. Nilipoinuka pale nikarudi kulala, ule uchungu sikuusikia tena.
Amen.
Sikuusikia tena ule uchungu. Lakini sikiliza, kama kuna hatari kwenye maisha ni kuruhusu kila kitu kwenye maisha yako ukione cha kawaida. Yaani kuna wale watu wanasema kila kitu yeye ni kupotezea tu. Yaani wewe kila kitu unapotezea tu. Yaani hakuna kitu unachokiona ni cha, yaani kila kitu wewe cha kawaida. Umefanyia kawaida, umesikia mazuri kawaida, umesikia mabaya kawaida, umepata fursa kawaida. We, mtu wa namna ile anafananishwa na mfu. Maiti ndo haijui baya wala zuri. Si ndio? Lakini wewe unayeishi unatakiwa uwe na akili. Na watu wa namna hiyo, sikiliza, katika kuwaza, katika kumhoji Mungu, hapo ndipo Mungu anapoanzia na wewe kukufundisha. Sasa wewe kama kila kitu ni cha kawaida, Mungu anakufundisha nini sasa? Kwa sababu kila kitu cha kawaida na majibu unayo tayari. Huna muda wa kujisumbua, huna. Haleluya.
Amen.
Mazoea. Hapa nilikuwa nazungumzia mazoea. Mazoea yanamfanya mtu kila kitu akione cha kawaida. Wokovu kawaida, dhambi kawaida, hiki kawaida. Sikiliza, utakaa sana. Utawaona wenzako wanatoboa. Kwa sababu umeruhusu moyo wako umekuwa na nini? Na mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu hatembei na watu wa namna hiyo, watu wenye kiburi. Mtumishi ameyasema yote hayo. Mungu hatembei na watu wenye nini?
Kiburi.
Sikiliza. Sauli alipata neema ya kuwa mfalme. Sio kwamba Mungu alimweka kwenye ule ufalme ili aje amhukumu. Hapana. Isipokuwa kiburi.
Unaposoma kwenye kitabu cha Samueli utagundua Samueli anamwambia, wewe Sauli, Mungu alisema ukamlipizie kisasi. Ni nini hiyo kelele nasikia? Mbona mbuzi? Anasema watu. Kiburi. Kwa sababu mimi ni mfalme, mimi ni mtu fulani. Sikiliza, kiburi hakiwezi kukupeleka popote. Mtu mwenye kiburi anajihesabia haki. Mtu mwenye kiburi yeye anayo heshima nafsini mwake. Mtu mwenye kiburi hana muda wa kujifundisha. Anamuuliza Samueli, mbona nasikia kelele masikioni mwangu? Watu waliniambia ya kwamba tuwaue wadogo wadogo na mfalme Agagi nimemleta. Mungu alisema umlete? Mungu hakusema. Sasa anamfuata Samueli, anasema mimi siwezi kuwa pamoja na wewe hapa. Anamfuata, anamwambia, anamshika, anamwambia niheshimu basi mbele ya watu. Yaani nimesema mtu mwenye kiburi na heshima nayo mwenyewe.
Nafsini mwangu.
Yaani hategemei tena kuonywa. Sijui unanielewa? Nazungumza tabia za mtu wa namna hii. Mungu hawezi kuwa naye kamwe. Kamwe Mungu hawezi kuwa na mtu wa namna hiyo. Nakwambia mimi. Anamwambia Samueli, niheshimu basi mbele ya watu wangu. Wewe, mimi niliyekupaka mafuta nikuheshimu mbele ya watu, niliyekuwa chanzo cha kukufanya wewe uwe mfalme, nikuheshimu mbele za watu. Maana yake nini? Kile cheo kimempa kiburi, kile cheo kimechukua nafasi mpaka juu ya wale wanaotakiwa kumuonya. Nimesema mtu mwenye kiburi hawezi kuonyeka. Samueli anajaribu kuondoka, anamlalulia vazi, hakuwa na nia ya kulalua, akalikamata vazi ile nivute nikuvute mpaka vazi la kinabii likachanika. Akamwambia hivi, umenilalulia hili vazi, ndivyo Mungu amekulalulia ufalme wako. Kuna watu wengi zile hatima zao zimekwisha kulaluliwa kwa tabia zao za kiburi. Kuna uwezekano ulikusudiwa kuwa mtu mkubwa sana sana, lakini Mungu kakuonjesha kidogo tu, umejaa kiburi. Hutaki tena kusikiliza wengine, wewe ndo wewe, heshima ndo ya kwako. Roho Mtakatifu anaondoka kimya, hawezi kukaa na wewe. Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Sasa kama Mungu ameshakupinga, wewe ni mgeni wa nani? Nisaidie. Wewe ni mgeni wa nani? Wewe ni mgeni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa nazungumza kwanza tabia za mtu ambaye hawezi kutembea na Mungu. Hizi ni tabia, ni maisha halisi. Nikwambie mimi ukweli, hakuna, Biblia inasema hivi, hakuna aliyemkimbilia Mungu akatahayarika. Unajua, nikuibie siri moja mchungaji. Siku moja nilikuwa mimi naombea sana wasichana, kwa sababu sipendi kuona wasichana hawaolewi. Kwa kweli sipendi. Sipendi kabisa, sipendi. Wakati naomba, Mungu akaanza kuzungumza na mimi, kabinti fulani kanyonge sana ukikaona. Mungu akaniambia hivi, sikiliza Esther, atakayemuoa huyu binti ameoa pesa, ameoa watoto wazuri, ameoa amani, ameoa nyumba nzuri. Na mara nyingi sana vitu visichana vyenye thamani, yani kuna kitu ndani havionekanagi kiurahisi. Na wavulana wengi wanaoaga sura. Wengi sana wavulana wanafuata sura.
Kweli. Kweli mtumishi. Hapo kwenye sura hapo penyewe.
Wanaume wengi wanafuata sura.
Mungu.
Na ndio maana wengine leo mnalia, mkilia lieni tu. Tufanyeje sasa? Na wavulana na wasichana vile vile huwa wanafuata sura, handsome, ana mwenye magari. Wewe kaolewe hata na mchimba mtalo, huyo huyo kesho ndo anamiliki makampuni, ujui. Akaniambia hivyo Mungu. Akasema na mimi vitu vingi sana. Akasema, akaniambia hivi, Mafanikio ya wanaume wengi hayako vizuri, ni aina ya wanawake walionao. Nikuibie siri mchungaji, lazima utoboe. Hakika wewe Yohana lazima utoboe sana.
Amen. Amina.
Mwanamke uliye naye ni siri ya Mungu.
Amen.
Watu wengine hawawezi kujua hiki ninachokisema. Mimi nimeona dhahabu ndani.
Amina.
Mimi nakwambia hakuna lisilowezekana kwako, na kuhakikishia kuanzia kwako mpaka wazao.
Amen. Napokea hiyo.
Kwa sababu ni aina ya mwanamke uliye naye.
Amina.
Na ndio maana Biblia inasema nyumba ya mwanamke mpumbavu bomoa nyumba yake. Ni wanawake. Sikiliza, nyumba inategemea mama. Watoto wazuri inategemea mwanamke ni wa aina gani, sio mwanaume. Anayeweza, watoto wanayemtazama, tabia nyingi zinatengenezwa kwa watoto ni wakina mama. Ukikutana na mtoto mwenye tabia mbaya, tazama mama. Ndio maana Biblia inasema umuonavyo binti ndivyo na mama yake. Si ndio Biblia inasema hivyo? Sasa ole wenu mliofuata sura, msitusumbue kuwaombea. Mimi siku moja nilimsikia. Mimi napendaga mume wangu, mimi ni kama mtani wangu. Siku moja nimemsikia anaongea tu na wenzake. Alikuja mchungaji mmoja pale kanisani.
Amina.
Analia. Mchungaji analia. Yani anasimulia. Sasa alishakuwa kama kachanganyikiwa. Kila mtu anajaribu kumuelezea matatizo yake alivyoachwa na yule beautiful wake aliyemuona mayai. Sio naelewa? Anasema yule mwanamke nilimpenda, mzuri, mwanamke wa Kisukuma yule, sijui ni nini. Sasa anaongea tu kwa watu wote. Sasa mume wangu akasema pembeni akasemaje? Si walitaka maua haya.
Mungu tusaidie ile eneo.
Mimi wakati ananioa mume wangu alikuwa wanamcheka, vijana wenzake walimcheka sana. Na kuna rafiki yake mmoja alikuwa anamcheka. Mimi majuzi juzi mwaka jana alinifuata analia. Akaniambia hivi, mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunamcheka sana mchungaji Sande kwamba ameoa kama mwanamke kana namna gani. Kwanza nilikuwa mwembamba sionekani. Lakini kumbe alikuwa anaoa vitu vingi tu hakujua. Hey. Sijui unanielewa? Lakini shida ni nini? Hakuwa na kiburi mume wangu. Kwanza alitaka kumsikiliza Mungu aoe mwanamke wa aina gani. Yeye anasemaga alimuombaga Mungu, nataka kuoa mwanamke nabii.
Amen.
Alimuombaga hivyo.
Amen.
Sio nani anasemaga hivyo.
Amen.
Sasa hata wakati ananioa sikuwa na unabii wa mkubwa. Nilikuwa tu ni msichana fulani ambaye nina vitenge pea moja mpaka imetoboka hapa katikati. Wakati nakutana naye nilikuwa na kitenge mpaka kimekatika hapa. Nakwambia kweli, kitenge kimoja, kingine kile ambacho nilikuwa najifunga mpaka kimetoboka katikati. Alafu kimoja ndo najifunikaga baridi Dodoma, sina hata sweta. Ndo nilikutana naye. Akawa anakuja pale. Sasa sisi tulikuwa ni maombi, kuamka maombi, kulala maombi, ndo kazi ya kuomba, kuomba, kuomba. Na yeye sasa akawa anakuja pale kwenye huduma yetu. Kijana tu fulani hivi, ila na yeye alikuwa ameokoka.
Amina.
Siku zingine anakuja na sasa mlipokuwa mnaimba kuinoma, alikuwa anapenda wimbo fulani ukiimbwa, nalimugati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma nilimugati. Akianza kuimba anakuja anakavuta kale ka kitenge. Anakavuta chwa, anajifunga hapa, anaanza kudua.
Amen. Amen.
Kipindi kile mimi namuona mkaka fulani tu.
Hallelujah.
Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Lakini anasema hivi, wakati anamuomba Mungu nataka kuoa, Mungu alipomuonyesha mimi, akaanza kusema, nioe mwanamke mpeleka wapi? Akamuuliza baba. Baba alishasema naye, Mungu alishasema naye muda mrefu sana. Na mimi niliotaga ndoto nikamueleza. Kwa hiyo mimi aliponifuata hata mimi mume wangu, kwa sababu mimi nilifanya agano na Mungu niwe na mwanaume mchungaji.
Amen.
Wakati nafanya agano na Mungu, Kwa maombi yangu ya kwanza nilifanya agano na Mungu, nataka kuwa na mwanaume nani? Mchungaji. Sasa yeye alikuwa sio mchungaji kwa kipindi kile, angenioaje sasa? Na mimi nikasema siwezi kuolewa na huyu mwanaume, sio mchungaji, kijana kijana tu mimi ananipeleka. Nilikuwa natarajia nitakutana na mwanaume mwenye kola yake, mwenye kanisa lake, ndo atanioa. Nazungumza madhara ya kiburi.
Amen.
Baba akaniambia hivi, sikiliza mwanangu, olewa na huyu.
Amen.
Mimi kwa sababu namheshimu baba yangu, nasikiliza. Yule ni nabii wa maisha yangu, siwezi kudharau neno lolote akiniambia natii. Hata akiniambia garagara kwenye matope nitagaragara, kwa sababu najua nikitoka pale kuna kitu nitapata.
Amina.
Kwa hiyo nikatii, sikuwa nampenda, nikakubali shingo upande. Tumeoana, maisha yakaanza. Kumbe ndo bonge la mchungaji
Amen.
kuliko hata wale niliokuwa na watazama. Sio, unanielewa?
Amina.
Yesu anatembea na watu wasio na kiburi.
Amina. Amina.
Kinyume cha mtu asiyekuwa na kiburi ni mnyenyekevu.
Amen.
Na mtu mnyenyekevu ni mtu anayeongozwa na Roho wa Kristo kila wakati.
Amina.
Kwa sababu yeye huwa anatambua mazingira ya kesho. Kuna watu mmeharibu maisha yenu kwa sababu ya kiburi. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akaja kwa kunong'oneza tofauti na unachoelewa wewe, tofauti na mtazamo wako, tofauti na unavyojizania. Yeye anaijua kesho yako. Kuna watu wengi leo wanalia, watumishi wa Mungu wengi sana wanalia. Sasa ukikutana na mtu ambaye analia kwenye ndoa na ndoa yake haikuanza na Mungu, tunahitaji tu neema. Kweli kabisa nawaambieni. Tunahitaji nani? Ndoa haikuanza na Mungu. Kamuulize Ibrahimu bwana. Ibrahimu akamwambia Mungu, Sara ameniambia nimfukuze huyu. Akasema Mungu akamwambiaje? Msikilize mkeo, si ndio ulimsikiliza ukapata huyo mtoto? Kwani ulinishirikisha? Sasa leo yamekuwa magumu, unaanza tena kunililia mimi. Sijui unanielewa.
Amen.
Kuna mateso mengi tunayopitia watu ni kwa sababu hatukuwa makini kumsikiliza nani?
Mungu.
Na kuna watu tunakula mema ya nchi kwa sababu tulikuwa makini kufanyeje? Nilienda nisipopataka, lakini kumbe ndo ninapopataka.
Amen.
Watu wengi kwenye maisha wanalia ni kwa sababu hiyo. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi napendaga kutoa ushuhuda. Kuna mzee mmoja pale kwetu, nafikiri unamjua, mzee fulani, mzee wa kanisa.
Okay.
Yule mzee ambaye anashindaga anaomba pale.
Okay.
Yule mzee kila anachokifanya anamuuliza Mungu.
Amina.
Huwezi ukamkuta anafanya chochote bila kumuuliza nani? Anauliza mpaka vitu vidogo vidogo, atakusema hivi, nabii vipi? Mungu anasema nini hapa? Mimi nimeomba lakini nataka kujua hapa Mungu anataka nini.
Amina.
Hajikwai. Anafanikiwa katika uzee wake na atakuwa na uzee mwema. Hakuna ambacho kitamwangusha kwa sababu Roho Mtakatifu yupo.
Ndio.
Unajua kuna siri moja watu hatutaki kujua. Yohana anasema hivi, jamani, hivi ndo nahubiri.
Amina.
Usije ukasema utashangaa nimemaliza.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Amina.
Mimi ni mjumbe wa neno la Kristo.
Amina.
Sisemi maneno yangu.
Ndio.
Unanielewa?
Amina.
Siku moja wakamuuliza Yohana, Yohana, je, hiki na hiki tunatakiwa tufanye nini? Akasema hivi, sikilizeni niwaambie. Wewe unabatiza kwa jina la nani? Kwa ajili ya nini? Akawaambia, mimi nabatiza kwa maji tu. Lakini huyo anayekuja nyuma yangu, huyo ana uwezo wa kuwabatiza. Hey, naomba tusome. Naomba tusome.
Amen.
Fungua kitabu cha Luka. Yaani hapa nataka kuzungumzia yule. Nimetaja tabia ambazo ukiwa nazo huwezi kutembea na Yesu Kristo.
Alafu nataka nikueleze ni kwa nini huyu mwanaume anabatiza kwa maji, anabatiza kwa moto na kwa Roho. Kwa nini iwe moto? Kwa nini iwe moto? Soma kitabu cha Yohana Luka sura ya 3 mstari wa 16.
Luka 3:16
Ndio.
inasema hivi. Yohana akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Kwanza hapo ameonyesha unyenyekevu huyu Yohana. Endelea.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Hey, umeelewa sasa hapo?
Amina.
Yohana kwanza anaonyesha ya kwamba yeye ni mtu wa namna gani.
Amina.
Na huyo anayekuja ana nguvu kuliko yeye. Na nguvu yake iko wapi? Huyu mtu anayekuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, yaani mtaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini huyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kuna kitu anachokifanya, anabatiza kwa moto. Yaani ndani ya Roho Mtakatifu kuna moto, na huu moto unatakiwa uponde ponde kiburi
Amen. Amen.
ili utembee naye.
Amina.
Aponde ponde kauvivu.
Ndio.
Siku moja nilikuwa naomba siku moja. Nikashangaa umekuja moto unazunguka hivi, unazunguka hivi, unazunguka. Yaani unajua moto unaokuja kwa kasi, unaozunguka hivi unaunguruma. Alafu ukanipiga mpaka nikazimia kidogo. Nilikuja nikapiga kelele alafu nikanyamaza pale pale. Nilikuwa madhabahuni. Sasa nikaja nikashtuka nikasema hapa naondoka, hata kwenye maombi sikai tena. Mimi nalalaga mara nyingi kanisani pembeni ya nilishika ule mstari aliosema Daudi ya kwamba nitakaa kwenye nguzo ya madhabahuni pako. Mimi nakaaga pale kwenye nguzo ya madhabahuni.
Amen.
Nalalaga pale, naweza nikakaa pale hata miezi yote. Nalala pale. Wakati mwingine hata siombi, nalala pale. Kwa sababu nategemea Yesu anaketi kwenye madhabahu. Na mara nyingi Mungu anasema na mimi sana nikiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ule moto uliponipiga nikachanganyikiwa kidogo, akili ya kibinadamu ikapotea kabisa. Nilipokuja kurudi ile akili yangu, nikaanza kumuuliza maana yake nini? Akaniambia, leo nilikuja kutibu na kuua tabia mbaya ndani yako.
Amen. Amina.
Nimekuja kuua na kuondoa zile tabia mbaya. Huwezi kuwa mtakatifu kama bado na kachembe chembe ka kiburi. Na ndipo akanifundisha akaniambia hivi, sikiliza. Kwanza ukitaja neno mwanadamu, mojawapo tabia ya kwanza ni kiburi. Hakuna mwanadamu jamani asiyetaka mimi. Si unanielewa? Mimi kwanza. Mimi kwanza. Ile mimi kwanza ndio inayozaa kiburi. Ndio mtu mpaka awe na kiburi tayari kuna ile roho ya kujiamini ya kwamba kila kitu anaweza. Ndio inayoanzia, na huo ni ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ni ubinadamu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu au kazi ya Yesu kukaa ndani yako ni lazima uruhusu kwanza huu moto Roho, na ndio maana tunajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, kuna watu tumejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini hatuna mabadiliko ya tabia. Si ndio? Jamani, nanena kwa lugha ndio. Na ndio maana nisikilize. Jana niligusia nikasema hivi, nilizungumza nikasema hivi. Siku moja Mungu alinifunulia watu walipokuwa wananena kwa lugha. Naomba unisikilize vizuri. Kuna mtu mmoja alitoa kwenye mtandao akasema Esther Masanja anapinga kunena kwa lugha. Na hawa watu wa kwenye mitandao anachukua tu kale ka point kamoja anakaweka. Sio, unanielewa? Hako hako anaanza kukuchafua bila kujua alikuwa anamaanisha nini, na huko alikotoka alikuwa anazungumza nini, na huko alikokuwa anaenda anazungumza nini. Yaani yeye anachukua kile kile. Esther Masanja anazuia watu wasinene kwa lugha. Mimi Jamani, ni mpenzi wa Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri. Hakuna mtu anayependa Roho Mtakatifu kama mimi. Mimi Roho Mtakatifu akiniongoza kugalagala hapa, nagalagala, sina heshima mbele yake hata kidogo. Nikilia nalia, hata siogopi. Eti wengine wanalinda heshima. Nalinda heshima gani? Siku moja watu walikuwa wananena kwa lugha. Mara ghafla nikaanza kusikia kila sauti ya mtu. Mwingine nikamsikia anatukana, lakini anaongea pa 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 pa, pa, nasikia kabisa anamtukana Yesu. Anasema Yesu we mjinga, hufai, we nani? Anamtukana kabisa Yesu. Mimi nikashangaa. Yesu akaanza kunifundisha, akaniambia hivi, unajua shida ni nini? Mtu anapokuwa amejazwa, kama jana nilivyozungumza, kuna alama ambayo anabaki nayo. Kwa mfano, mtu aliyekuwa amezoea kunena kwa lugha, akaja akaachana na Mungu, ana uwezo wa kusimama na akanena kwa lugha. Nawaambieni, kwa sababu tayari ile nafsi yake ilishachukua ile lugha, tayari iko kwenye ulimi wake, ulimi wake ulishazoea. Nikamuuliza sasa maana yake nini? Akaniambia hivi, watu wengi kwa sababu hawataki kudumu kwenye toba. Kwa hiyo badala yake Roho Mtakatifu unapokuwa umemkosea, anaondoka, anaondoka, anaondoka. Anavyoondoka roho chafu inaingia ndani yako. Kama unasikiaga pepo la nuru, mtu atanena kwa lugha kama Roho Mtakatifu, lakini utofauti wake, baba, nikwambie kitu. Ukitaka kujua, hata kama hujasikia sauti, mtu akianza kunena kwa lugha, tulia, utakosa amani. Ni sauti mojawapo ambayo iko wazi kabisa. Mtu akianza kunena kwa lugha kama sio Roho Mtakatifu, utakosa amani. Kwa wewe mtu wa Mungu, utaona tu huna amani. Unaona hapa tayari tumeingiliwa. Na chanzo cha hiyo ni nini? Watu wengi sio watu wenye kujitakasa kila wakati. Biblia inasema hivi, Yesu mwenye mwandishi wa Ufunuo wa Yohana anasema hivi, mtakatifu na azidi kujitakasa. Jamani, sio kwamba umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndo umekamilika. Hapana. Ni lazima kila siku ukubali ule moto wa Roho Mtakatifu uondoe kila kitu ndani yako, kitu cha kibinadamu, kitu cha mazingira, kitu yani cha kawaida. Na ndio maana mimi nilizungumza nikasema hivi, aliniambia natakiwa kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kila siku. Na aliniambia kila siku nahitaji kuwa mtu wa toba kuliko maombi mengine. Hiyo inakufanya kwa mtu wa Mungu ukae na Roho Mtakatifu. Katika unapokuwa umedumu kwenye toba, kule kule Roho Mtakatifu atakusaidia kukuongoza kwenye mambo yako yote. Biblia inasema hivi, Mungu atatupa akili katika mambo yote. Sijui unanielewa? Lakini sasa paka ukakae, jamani, nawaambieni ukweli, kukaa na Mungu pia inahitaji ziada. Sio unanielewa? Inahitaji nini? Siku moja mimi mume wangu akawa napendaga kumtolea mfano huyo. Akawa anaongea na mtu fulani, alikuwa anaongea na vijana. Akamwambia, nyinyi wajinga, ndio maana yanawakuta hayo yanayowakuta kwa sababu hamtaki kukaa na Mungu. Hivi nyinyi hamjifundishi? Sisi hapa kila mtu anaenda mwingine kaenda mlimani, mwingine yuko kanisani anakesha. Unafikiri kitanda hatukipendi? Akamwambia, hamjifundishi hata kwa mama yenu, anakesha kila siku kanisani. Unafikiri kitanda hakipendi? Jamani, kwenda kulala hapa na umeacha godoro ni rahisi? Kama sio kujitoa. Jamani, nina mume kila siku nalala kanisani. Anakumbatiwa na nani? Nauliza, kama unafikiri ni kitu rahisi, endekeza vitu tu vya duniani vya kawaida. Yaani kila kitu kawaida, kila kitu kawaida. Ni lazima ujitoe. Yaani sikiliza nikwambie, ukitaka kuwa mtu wa, yani wengine washangae na wapate vitu kwako vizuri, ni lazima wewe ujitoe kama sadaka.
Amina.
Na ukatae kuishi kama wanavyoishi wengine. Uishi kama unavyotakiwa na namna ulivyo. Watu hatufanani bwana. Sio, unanielewa? Wote tutakuwa wafanyabiashara, lakini tunafanana? Kwa sababu hata kauli hatufanani. Ndio sisi sote ni wahubiri. Inawezekana kuna mwanamke mwingine mhubiri kama mimi, lakini akisimama hawezi kusema kama mimi. Nina lafuzi ya kwangu, Nina vipoint ambavyo ninavyo mimi, kila nikisimama vipo, mwingine hawezi kuwa navyo. Huo ndio utofauti. Kwa hiyo sasa, ili ufanikiwe kwenye eneo lolote, kwanza jione wewe ni wa tofauti na mwingine. Alafu ukishajiona wewe ni wa tofauti na mwingine, pale pale Mungu ataanza kukuwezesha kwenye utofauti wako. Yaani pale ambapo wewe umegundua wewe uko tofauti na mwingine, ndio mfanya biashara, mnauza vyombo wote, lakini wewe sio yeye. Nilivyo mimi, nilivyokusudiwa kubarikiwa na Mungu, sivyo alivyokusudiwa yeye. Sio, unanielewa mtumishi wa Mungu? Sasa ukishagundua hivyo, pale pale Mungu anashuka kukuwezesha kwa namna ulivyo na kupa mbinu za kuwa mshindi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudi kwenye somo. Nilizungumza nikasema kwamba ulimwengu wa roho ndio chanzo cha ulimwengu huu unaoonekana. Nikazungumza nikasema kwamba watu wengi ambao hawawezi kufanikiwa ni watu ambao hawataki kutafuta siri za ulimwengu wa roho, ambako ndio kwenye chanzo hata cha wewe hivyo ulivyo.
Amen.
Nisikilize vizuri. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, huyu mtu alikuwa ni roho. Kwa nini alikuwa ni roho? Unajua mtu ni kiumbe mojawapo ambaye alikuwa ni roho kama roho za malaika. Mungu akasema hivi, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Huo mfano unatoka wapi? Jamani, mimi si ni mfano wa Mungu? Kwani Mungu ana mwili? Si ni roho? Sio, umenielewa hapo kidogo? Kwa hiyo Mungu, Biblia inasema akachukua dongo. Yaani ni kama mimi nilihamishwa nikaingizwa kwenye lile dongo. Sasa hii, mtumishi wa Mungu, naomba utambue hii kiurahisi sana. Hivi ulishawahi kujiuliza wachawi? Unajua mchawi ni mtu kama wewe, lakini ana uwezo wa kuja hapa na usimuone kabisa. Kwa nini usimuone? Sana mwili kama wa kwangu, ana mme kama nilivyo mimi, ana watoto kama nilivyo. Kwani wachawi hawana watoto? Kama hawana mwili, kwa nini wanazaa? Si ni mwili ndio unaozaa? Mwili ndio unaoolewa, mwili ndio unaokula. Sasa kwa nini ana watoto kabisa? Tuna mama zetu wachawi, si ndio? Akiamua hapa hapa anaanza kuniwangia na sijui na simuoni. Kwa nini? Maana yake nini? Walirudi kwenye asili. Shetani baba yao aliwaanza kuwafundisha namna ya kutumia ile asili. Unajua shetani hana hata kitu kimoja alichokileta. Mimi ni roho na ni mtu. Kwa hiyo Mungu alimchukua yule roho ambaye Esther wa ndani akaingizwa kwenye lile dongo. Na alipoingizwa kwenye lile dongo akawa na uwezo, huu mwili unaniwezesha kuishi huku duniani kwenye mambo yanayoonekana kwa macho ya kibinadamu na nyama, lakini sijazuiliwa kwenda rohoni na nikaishi rohoni ingawa naonekana hapa duniani. Sio, unanielewa? Sasa mchawi anachokifanya, anahama. Hapa akija anahama, anaenda rohoni. Akienda rohoni anaanza kuwapiga kutoka rohoni, anaanza kumpiga Esther wa rohoni. Mchawi hahangaiki na mwili. Kila kitu huwa anaanzia rohoni. Na hii ni mbinu ambayo ameigundua shetani. Akajaribu kuwafundisha watu wake kanuni za kutoka mwilini na kwenda rohoni. Kuna kanuni. Hata sisi Yesu Kristo aliposema yeye ni njia ya kweli na uzima, maana yake tulitakiwa tujifundishe kwake. Tulitakiwa tujifundishe kwake. Sikiliza, alipokuwa duniani Sikiliza vizuri. Alipokuwa duniani Yesu Kristo alikuwa anaweza kuishi rohoni na akaishi na mwilini. Ingawa tulikuwa tunamuona, wanafunzi wake walikuwa wanamuona kabisa, wanamuona. Lakini siku moja nani alishangaa sana? Alitaka kuwaonjesha tu. Wakati anaomba kule mlima wa Getsemani, Biblia inasema hivi, Petro na Yohana na Yakobo walikuwa wamelala pembeni. Na mara wakashangaa, wanamuona Yesu anaongea na watu ambao hawapo duniani. Yaani Musa, Elia, sijui na nani. Akawaona wanashuhudia. Maana yake Yesu aliamua wafunulie siri kwamba mimi mwenzenu ninaweza kuishi nikazungumza na wale wasio na mwili wa kawaida, ingawa mimi nina mwili wa kawaida.
Amina.
Kwa hiyo akawafunulia siri. Alipokurupuka pale Petro amefumbuliwa macho kuona watu ambao hawapo, akasema nataka nijenge vibanda vitatu. Unajua Petro alikuwa anakurupuka sana. Alikuwa anakurupuka, anakurupuka, yani kila na Mungu alitaka kumfundisha Petro. Jamani, sio Petro tu, na sisi tujifunze.
Amen.
Na baada ya kusema yale maneno akashangaa hawapo. Yani akarudi kwenye ukibinadamu, yani akarudi kwenye macho ya kibinadamu, hawaoni tena. Inawezekana walikuwepo, inawezekana walikuwa pamoja naye hata wakati anaenda kwenye msalaba, inawezekana walikuwa pamoja naye. Biblia inasema walishuka kumtia moyo, kumtia nguvu. Inawezekana walifichwa tu kwenye macho ya kibinadamu, lakini walikuwa wanaonekana katika roho. Sijui unanielewa kidogo. Sasa huu ni mfano wa kanisa. Tunatakiwa kuishi katika roho ingawa tuko katika mwili. Na kanisa ili liwe mshindi ni lazima lijifundishe kuishi katika roho, ambako ndio kwenye vyanzo vya mazuri, vyanzo vya mabaya. Siku moja Mungu alipokuwa ananifundisha kuhusu lile somo la nafsi, nikaona mwanadamu ambavyo shetani anaweza kukushambulia rohoni ukabaki tu upo unazuba. Sikiliza, kila tatizo linapokupiga leo, chanzo chake lilianzia rohoni. Alipigwa kwanza Esther wa ndani, akatandikwa sawa sawa, na baada ya kutandikwa ndio maana unaweza ukashangaa mgongo unaniuma, unajinyosha hivi, umetandikwa kweli kweli. Haleluya. Siku moja mchawi mmoja aliokoka kwenye mikutano ya baba yangu. Anasema hivi, yeye alisema kwamba mimi nilikuwa nimefika lenki ya juu sana kwenye mambo ya kichawi, mpaka nilikuwa nimepata na nafasi ya kuwa naenda kumuona shetani. Akasema hivi, nyinyi shetani mnamchezea, shetani ana uwezo wa kumuumba mtu, mnamchezea kirahisi sana. Akasema inakuwaje? Akasema hivi, sisi tunawachukua watu kila mwaka, tulikuwaga na mikutano, tunamchukua mtu kwenda kujifunza kumuumba mtu. Ukifika pale wanamweka pale mtu, wanamkatakata kiungo baada ya kingine, mfupa kwa mfupa. Halafu wale wanaojifundisha kuumba, anaambiwa haya muumbe. Anachukua ka mkono ka kidole anapachika, anachukua kwa. Akasema hivi, matatizo mengi ya mifupa yanatokana na watu walikosewa kuungwa. Na hasa alitaja ile tatizo la mgongo. Watu wengi wanaenda hospitali wanaambiwa mi mgongo sijui imesagana, sijui imepishana. Yule jamaa alisema hivyo kwamba akikosewa kuungwa, ukirudi huku lazima utakuwa na tatizo la mgongo, au kama mkono mfupa unasikiaga labda nyonga imeteguka. Mtu alikuwa anatembea tu hivi mara nyonga ikateguka. Sio nyonga imeteguka, alichukuliwa usiku wakakosea kumuunga. Alisema hivyo huyo mchawi, sio unanielewa? Walimkosea kumuunga. Sasa matatizo mengi, hebu sikiliza. Na akasema hivi, watu wa namna hii tunawachukuaga ambao hawana Yesu. Yule mtu alisema hivi, sikiliza nikwambie, niwaambieni ukweli watumishi. Huyu mtu mliye naye nyinyi hamjui thamani yake. Sisi tunamjua. Mtu ambaye anamwamini Yesu, anashika sheria zake, huwezi kumsogelea wala kumgusa. Lakini wale vuguvugu hao ndo wanachukuliwaga, wanaenda wanachezewa. Na ndio maana mchawi mwingine alisema hivi, Alisema hivi, siku moja nilikuwa nasikiliza kwenye nanili, mtumishi mmoja, sitaki kumtaja jina, anasema hivi, walimchukua, walikuwaga wanawachukua watu, wanaenda wanakesha, wanalima. Wangapi mnaotaga mnalima? Hamwezi kunyoosha mkono, sikiliza. Hey. Yaani wewe kama umeokoka eti unaota nilikuwa nalima kabisa, nilikuwa nalima, yaani tumelima kweli. Kumbe umechukuliwa umepelekwa kwenye vinyungu, umelima. Halafu unarudi huko hoi, mchana kutu unapiga miayo huko hoi, umelimishwa vya kutosha. Sasa kwa nini eti umeenda kulima na wakati ulikuwa umelala? Maana yake nini? Walimchukua yule mtu wa ndani ndo akaenda kufanya hiyo kazi. Yaani walikuja wakakubadilisha katika ulimwengu wa roho, pa wakakuchukua mzima mzima ukaenda ukafanya. Yaani jamani, kule ndani una ufahamu, una kila kitu. Yaani kama ulivyo una nguvu. Yaani kila kitu na kuongea unaongea na kila kitu unafanya. Halafu wewe huwezi kujua. Ni kwa sababu umerudishwa tu kwenye ile asili yako. Na kumbuka kwamba kila kitu cha mtu kiko huku ndani, yaani yule mtu wa ndani. Mungu anapotaka kukubariki anaangalia kwanza. Wakati unazaliwa ulikuja kabisa na kitu chako umebeba, ukaja ukaingia kwenye mwili, ukazaliwa. Na ndio maana nafsi yako mpaka leo haijalizika, pamoja na kwamba una kitu fulani, lakini huku ndani ukisikiliza hujawahi kulizika. Ile nafsi yako, ile roho yako inajua wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo na shetani na yeye anajua wewe ni mtu wa namna gani, anaanza kupambana huku ndani kwa ndani, wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wenzako walipokuwa wanajua wao ni mipaka yao ni kitu fulani, walikuwa wanapambana kurudisha mipaka yao. Sikiliza, wakati ulizaliwa ulikuja na mipaka yako, lakini hayo mambo mtumishi wa Mungu huwezi kujua kama hujaenda rohoni. Narudia tena, lazima ujifundishe kwenda rohoni, halafu ukatafute haki zinazokustahili.
Amen.
Sasa ili ukubali kwenda rohoni inahitaji ziada. Huo ni ukweli. Kama ingekuwa rahisi wote tungekuwa rohoni. Kweli ndio huo. Na ndio maana na wachawi sio wote wana uwezo huo, sio wote. Wengine wachawi wa kawaida tu. Wa kawaida tu. Sijui unanielewa. Kawaida sana yani. Yaani hata ukimuona mchawi unamuignore tu, unaachana naye. Kwa sababu hawezi. Lakini kuna wengine babu wamezama. Ukifanya mchezo anakutandika vizuri tu. Sio unanielewa? Na hii ni siri ya watu wa rohoni. Mtu wa rohoni akifika hahangaiki na yale unayoyasema, hahangaiki na vile unavyoonekana, anakutazama hivi, anachungulia kule ndani. Afa akishachungulia ndani, kumbe kopo, anakuacha. Akigundua kuna kitu cha thamani kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa watu wa Mungu ni vizuri tuende wapi? Kwa sababu kazi ya Yesu ni kutubatiza kwa Roho na kwa nini? Ndio maana Paulo anasema hivi. Jana nilizungumza nikasema Paulo alisema hivi, kati ya watu waliokuwa wananena kwa lugha kuliko wanafunzi wote alikuwa ni Paulo. Na ndio maana Paulo hakuwa na muda wa kuchezea. Hebu kuanzia leo mtumishi wa Mungu jifundishe. Ukipiga story dakika 3, nena kwa lugha dakika 5. Yaani kwa mfano mtumishi wa Mungu ukifika pale kwenye biashara yako, ukifika tu kwenye biashara yako unaanza pa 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 rapa shandarabasika rike shekeketa ora papa rika saka, alafu huku ndani unamaanisha, yani unajicontrol, unaenda kule rohoni, unaanza kupiga rohoni. Nakwambia hivi, wafanya biashara wenzako watakuogopa, siku moja watakuita mchawi, kwa sababu utawatandika bila, yani kwa amani kabisa. Piga adui yako kwa amani, mtandike kwa amani. Yani wewe unahangaika kugombana na mtu, yani ukawa unagombana na mtu. Na wachawi wana siri moja, akigundua kwamba umeshika sheria za Mungu, mchungaji unajua wana siri hii, Akigundua kwamba umeshika vizuri sheria ya Mungu, amejaribu kusababu za kukupiga hapati. Anachokifanya, anaweza akaingia kwa mtu akanyanyuka akaanza kukuchokoza. Hapo anatafuta upenyo wa kukukamata. Danieli walipotafuta sababu zote, Wakalidayo wakakosa. Wakasema hivi, tumwambie mfalme tujenge sanamu atakayeabudiwa ili tumkosanishe huyu Danieli na nani? Na ndivyo tunavyofanyiwa. Ndio maana nimekwambia ukiwa mvivu huwezi kujua hizi siri. Nakwambia mimi huwezi kujua. Kwa mtu ambaye sio mvivu atagundua. Nakwambia hivi, utakuja na mbinu zako, mimi nitagundua, nitanyamaza kimya. Halafu nikinyamaza kimya, mimi nakutandika kimya kimya. Hata sikufuate eti nigombane na wewe nikutukane, nikutukane wa nini? Mimi nakupiga kimya kimya. Tunamalizana kimya. Mimi, wewe si ni mtu. Wewe si ni mtu. Wewe si unaendaga rohoni katika rohoni. Nikasikia sauti inaniambia, nenda rohoni mkapiganie rohoni. Acha kupigana naye hivi. Kwa sababu hata ukimfuata kwa jina la Yesu, hakuna, utaishia mwili. Kwa sababu wakati wachawi wana siri, akishaenda rohoni anafunga masikio ya rohoni, ya mwilini. Uwe hasikii kamwe. Utakemea, utakemea, hasikii. Maana yake humgusi kabisa. Napeleka moto, napeleka, hamna. Maana yake na wewe ni vizuri ukubali uhame. Unamwambia mimi Mungu ni roho. Sasa ninakwenda katika roho. Nahama kabisa. Sisikii pikipiki inalia, sisikii mchungaji anaita, na kwenda rohoni ingawa niko hapa. Natandika vizuri, tutakutana huko huko, tutapigana, tutarudi huko duniani tena wote. Sijui unanielewa?
Amen.
Unaweza kwenda kufuata vitu vyako vilivyoibiwa. Unaweza kurudisha mipaka yako iliyochukuliwa na adui. Unaweza kurudisha watoto wako waliotekwa katika roho. Ulishawahi kujiuliza? Mtumishi wa Mungu Hana. Hana alikuwa ni mwanamke azai. Biblia inaniambia ya kwamba mume wake akazaa watoto wengi kwa Penina. Yeye hazai. Kila siku anatukanwa. Mwaka mmoja akasema hivi, mimi sasa na Mungu. Biblia inasema hivi, alimkuta Eli hata hasikiki kwa maneno, anaona mdomo unatikisika tu hivi mpaka mtu aliyeelewa, si ndio? Paulo anasema ya kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu, sio kwa mvinyo, si ndio? Maana yake kumbe mtu ambaye ameenda rohoni anaweza akaonekana kama kalewa fulani hivi, yani kama kachanganyikiwa fulani, yani hafanani. Yuko rohoni, hayuko kawaida. Biblia inasema Hana akaonekana hata yani hajulikani yule mtu yuko mpaka kuhani akasema, mwanamke mbaya, utalewa mpaka lini? Asubuhi tumelewa. Maana yake ni nini? Alikuwa amefurikwa, utasa ulikuwa katika roho. Kuna watu matatizo yao yako rohoni. Nawaambieni ukweli watumishi wa Mungu. Matatizo yako kama yako rohoni, usipojifundisha kuwa unakwenda rohoni kwanza, unazama rohoni, unatoka mwilini, utaweza kuteseka na kuteseka. Na ndio maana shetani amegundua kambinu. Imeandikwa kwenye Biblia, kwa kuwanyunyizia maji mizigo mizito itaondoka mabegani. Kwenye Yakobo imeandikwa, na awaagizie wazee waje wampake mafuta na huyo mtu atapata uzima, si ndio? Sasa shetani amechukua vile. Tukatazwi. Mimi nasemaga tukatazwi. Sawa sawa na mtu mafunuo yake kama amepewa mafunuo. Lakini shetani alichokifanya sasa hivi kwa sababu ya uvivu, jamani, kinachotutesa kanisa ni uvivu. Nawaambieni mimi ukweli, ni uvivu. Tunateseka kwa sababu ya uvivu. Tunadanganywa kwa sababu ya uvivu. Alichokifanya shetani akayaleta tu, yaani yale mafuta yakageuzwa kutoka kwa Mungu yakaletwa upande wa pili, na ikatumiwa mistari hiyo hiyo, kwa sababu sisi ni wavivu kuomba. Nataka tu nikinywa maji nifanyeje? Tunaelewana? Nikifanya tu mafuta nifanyeje? Unajua ni kwa nini? Nisaidieni. Uvivu. Kanisa ni wavivu. Hatutaki, jamani, tusome basi hata Biblia. Kwa hiyo hata kumpata Roho Mtakatifu mwenye kukubadilishia historia ya maisha yako inahitaji ziada.
Wanafunzi wakati wanaenda kumsubiri Roho Mtakatifu, Biblia inasema walikuwa 500. Lakini waliokuja kumpokea yule Roho wa kubadilisha historia kutoka kwenye uoga wa Petro mpaka kuwa mtu mwenye imani, mwenye uwezo, asiyeogopa kufa, walibakia 120. Wengine walienda wapi? Sijui unanielewa. Hapa nazungumza mtu unayetaka kutoboa.
Amen.
Nitumie lugha ya Waswahili wa sasa hivi. Viswahili sasa hivi mtumishi vinabadilika. Kutoboa ndo kufanikiwa. Lakini ni sawa.
Amen.
Maana yake mpaka ukatoboe umeshindana, mpaka kitu kipasuke utoke.
Ndio.
Yani Bwana Waswahili ametoboa mwenzetu.
Ndio.
Na wana tabia ya kusema mimi bado najitafuta. Usipojitafuta huwezi kukipata. Lazima ujitafute, ujipate. Ukishajipata ndo unaanza kutafuta kutoboa.
Amina.
Haleluya. Lakini haya yote tutayapata ikiwa tumeshika kanuni ya kumtafuta nani? Jamani, wanafunzi wazuri. Ya kumtafuta nani? Ya kumtafuta nani? Na Biblia inasema hivi, anitafutaye kwa bidii atafanyeje?
Ataniona.
Anitafutaye kwa atafanyeje?
Bidii.
Bidii ni ziada, ni zaidi ya kutenda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anapatikana hapo. Naomba usimame. Siku ya leo niliambiwa kutangaza. Natangaza nini? Natangaza kile nilichokiona. Yule atakayekitendea kazi ndo atakipata. Usije ukaniita mimi muongo. Ni kanuni ya kimungu. Hey. Ni kanuni ya kimungu kwamba Mungu analituma neno na hilo neno linatakiwa lipokelewe. Likishapokelewa litendewe kazi. Likishatendewa kazi ni kama mbegu iliyopandwa inatakiwa jamani, mbegu ukiipanda pakavu, si ndio? Si lazima uchukue hatua kuimwagilizia maji.
Amen.
Na ikiota ukaiacha haitakauka. Usipowekea mbolea itazaa matunda yanayotakiwa. Kwa hiyo kazi ni ya kwako. Leo nimepewa neno la kutangaza, na nikishalitangaza kwa wale, kila mmoja atalipokea.
Amen.
Na wote mnaonisikiliza, hili neno kila mmoja atalipokea.
Amen.
Isipokuwa ili likue litoe matunda ni kazi yako.
Amina.
Niliambiwa nitakuwa nabii kipindi kile kabla hata sijulikani na sijui ni chochote, nikaamini. Na ndio maana nakusimulia, tuliomba miezi 3 watumishi wa Mungu bila kulala, hakuna muda wa kupumzika. Mimi mpaka nikatengeneza staili fulani, nikikaa hivi nikijikunja miguu mpaka hapa tayari nimeshalala. Nikikaa hivi nikipiga magoti hivi naomba, nilishaenda huko juu kwa juu. Mpaka mdogo wake na huyu akawa na yeye akitaka kuomba anakaa kama mimi, anajikunja hivi alafu analala. Najikunja nalala kama dada Esther, wakati mwenzake nishachoka na sijui unanielewa. Lakini hiyo ilikuwa ni ziada. Ili kizaliwe kilichoko ndani yako lazima uwe na ziada.
Amen.
Na nikwambie kwamba hakuna nafasi ambayo haina upinzani. Tunaelewana?
Amina.
Leo nimepewa kutangaza. Mungu ameniambia mambo muhimu sana. La kwanza amenipa neno la mahali hapa.
Amina.
Cha kwanza Mungu alichoniambia ya kwamba ipo mipaka ambayo Mungu alitaka imilikiwe, imekuwa.
Amen.
Lakini jambo la pili Mungu aliloniambia, kuna nguvu ya mabadiliko mahali hapa na watu wa mahali hapa.
Amen.
Hiyo nguvu ya mabadiliko ni mabadiliko ya kiroho na kimwili.
Amen.
Lakini Kuna mtu mmoja nilimuona, lakini hujaongea na mimi, hujawahi kuongea na mimi. Unapita kwenye wakati mgumu sana wa maisha ya mazingira ya ndoa pamoja na watoto wako. Niliona yule mama alikuwa na kila akijaribu kuvuka kwenye mto, mto unakuwa na mawimbi makubwa sana, halafu anarudi nyuma anashindwa. Nisikilize, Mungu ameniambia hivi, amekuponya na hayo matatizo, lakini tatizo kubwa ulilonalo, una uchungu kwenye moyo wako. Utoe huo uchungu. Mungu amekushika kwa mkono wake wa kuume na kukuvusha mahali pale. Ni muumini wa hapa hapa, ila hujataka kueleza hii shida. Sijui unanielewa?
Amen.
Lakini Mungu amekukusudia kukusaidia, lakini umekuwa ni mtu mwenye uchungu kwenye moyo wako. Kwa hiyo ndio maana kila ukijaribu kuvuka unashindwa, unarudi nyuma kwa uchungu ulionao. Kitu kingine, Mungu akaniahidi, nikaona nguvu ya utawala katika kila eneo, watu wa mahali hapa.
Amen.
Lakini nikaona katika ulimwengu wa roho kuna mambo, yani kuna uchawi ulikuwa umemwagwa, ni maalum kwa ajili ya kukuzofisha mtumishi wa Mungu. Na ulikuwa ni uchawi, ulikuwa umemwagwa kwenye anga. Mungu akaniambia nisemeshe. Mungu anasema hivi, Biblia inasema hivi, jua halitakupiga wakati wa mchana na mwezi hautakupiga wakati wa usiku. Lakini mwezi ulikamatwa, ikaruhusiwa pale pepo lenye kukausha. Kila wakati wa usiku lilikuwa linakausha utumishi. Kila usiku unapoingia linanyonya ile nguvu ya utumishi. Kila usiku unapoingia linanyonya zile baraka za mahali hapa. Nikaona wameshuka malaika wenye nguvu na kuiondoa kabisa.
Amen.
Na Bwana akaniahidi, akaniambia kila mmoja aamini. Wale wote mnaonitazama na wale wote mliopo mahali hapa, hili neno Bwana akaniambia ya kwamba kusudi la semina hii ilikuwa ni kuja kurudisha kilicholiwa na nzige na palale na madumadu.
Amen.
Kazi yako ni kushika, kuyaamini, kutendea kazi.
Amina.
Mungu akubariki.
Amen.
Asanteni sana.
Amen. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Umeona Mungu asiyezoeleka? Yaani wakati wewe utarajii ndio Mungu anamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekusudia mambo makubwa sana. La mwisho ambalo niliona ni moja ya mambo aliyoyataja matatu yale juu ya huduma ya hapa, na nililiona katika ulimwengu wa roho. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Uongozi wote wa hapa. We unaimba sifa, mwalimu si wa kwaya, shemasi, mzee wa kanisa, katibu, uongozi.
Mtumishi wa Mungu atuombee wote, kuanzia madhabahuni, mama mchungaji, wote tuombewe uongozi wa kanisa hili. Katika haya mambo matatu aliyosema, haya mambo matatu haya, la kwanza uvivu, la pili kawaida, la tatu kiburi. Kwenye uongozi haya yote yapo. Yaani kwenye uongozi wa hapa haya matatu yote yapo, ina maana tunayo. Kwa hiyo nilionyeshwa kwenye maono na Bwana, nimepiga magoti na tunaombewa. Sasa kwa sababu yamewekwa wazi na tunataka kwenda kinyume nayo, ni lazima tuombewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa ambaye nitakuwa nao pembeni ni mama mchungaji, alafu wafuate wazee wa kanisa, katibu na mashemasi, alafu mwendelezo viongozi wa sifa wote. Bwana asifiwe. Yaani unaitwa kiongozi, mwalimu wa watoto, nataka tuje mbele tupige magoti. Mtumishi wa Mungu, tunahitaji maombi kwa sababu hayo uliyosema niliyaona rohoni, tunahitaji sisi tunayo. Kwa Mungu amekuonyesha shida hii tunayo hapa sisi, tunahitaji maombi. Karibuni wote niwataja viongozi wote.
Ya binadamu. Rabashandarabasika karabashaka. Ninawatabiria nyinyi ni moto ulao. Popote mtakapopita nyinyi ni washindi. Ardhi itanyamaza kimya kwa ajili yenu. Mbingu itatoa haki kwa ajili yenu, na utukufu wa Bwana utawafuata. Na achilia agano moja tu, imeandikwa, watumishi wa Mungu ni miale ya moto, na tena imeandikwa usiwapuuze masikio. Nyinyi ni mboni ya jicho la Bwana. Kwa jina la Yesu, Iringa inapiga magoti mbele yenu. Ninakutabiria, na hili ni neno la kinabii ya kwamba uamsho unaanzia mahali hapa, makusanyiko ya watu, na ndani ya miaka michache hautakuwa hapa, kwa sababu sio mahali pako, kwa jina la Yesu. Raba shanda raba sika raba shaka rika saka raba shanda raba sika. Hekima na maarifa iwe. Watumishi robo shandarabasika, karibuni muwe wepesi. Nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri. Unajua Musa alipewa maono ya kuwapeleka wana wa Israeli, lakini alipewa na watu wa kumsaidia, na hao watu walikuwa ni Kalebu pamoja na Yoshua. Siku moja wale wazee wakati wanaomba, wakatokea watu wa Mungu. Mungu akachukua nusu ya roho Mungu akamwambia hivi, Musa, nachukua nusu ya roho yako nitaiweka kwa wazee 70 kwa ajili ya kulibeba hili kusudi nililokupa. Unapokuwa umechaguliwa kuwa kiongozi, usichukulie kawaida. Maana yake katika ulimwengu wa roho umebebeshwa nusu ya mzigo wa kiongozi ili na wewe uupeleke mahali. Na mara nyingi sana shetani huwa anatumia wale waliochaguliwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kuharibu mpango wa Mungu. Lakini ninaamini hautakuwa wewe, mtumishi wa Mungu. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe ikiwa nilishindwa kutambua nafasi yangu na nikafanya yaliyo kinyume na mapenzi yako. Hebu kabla sijaendelea, kila mmoja atubu dhambi. Fungua kinywa chako, tubu dhambi. Ukisema nasema hivyo, maana yake ni kuna kitu nimekiona. Achana na hizo ulizozisema mchungaji, zingine kabisa. Kitu kingine, mwambie Mungu aponye kinywa chako. Kila aliyemchagua mtu, Mungu hushughulika na kinywa. Mwambie Mungu, ponya kinywa changu. Lakini mwambie Mungu akabidhi viungo vyako vyote vimtii Kristo. Mwambie viungo vyangu vyote vimtii Kristo ili nifanye mapenzi yako. Yesu hawezi kuishi kwenye mwili mchafu. Robo shandarabasika karabashaka. Ribe shandarabasaka makase. Baba, hii ni nguzo. Riba shaka kata. Raba shandarabasika. Hayo niliyoyasema, ulionituma kuyasema yatasimama endapo Roho wa kweli atakaa ndani ya hawa watu. Roho wa kweli akikaa ndani ya hawa watu, hakutakuwa na mzigo mzito juu ya huduma hii. Robo shandalabasika karabashaka. Riba shandalabasika. Robo shandalabasika karabashaka. Raba shandalabasika. Kila makase peketelapa. Raba shandalabasika. Hiyo roho inayofuatilia kazi ya Mungu kupitia hawa watu ninaiangusha. Riko saka raba shanda rabasika. Kwa vijana naivunja. Riko sekeketa naivunja, naivunja. Riko saka oraba shanda rabasaka. Unayepata uhalali kushambulia huduma hii, orika shaka rapa papa shenderebesa riko saka ripa papa. Natangaza mauti juu ya hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru na kukutukuza. Natangaza kuwaweka wakfu watumishi wako hawa ni maalum kwa ajili ya kuipeleka kazi yako mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu wako utakuwa juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza, maana nakumbuka Kristo ulisema ulijiweka wakfu mwenyewe, na mimi Bwana kupitia huu mkono na waweka wakfu kila mmoja kwa nafasi yake, na ninaachilia nguvu ya bidii, nguvu ya bidii, nguvu ya kusimamia mambo. Rika saka raba shanda raba saka. Roho ya ufunuo, roho ya hekima na ufunuo, macho ya mioyo yao yatiwe nuru ili wajue na watambue utajiri ulioko katika Kristo Yesu juu ya waaminio kwa jina la Yesu Kristo. Haya, pokea hiyo nguvu, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Jehova. Raba shanda la basika.
Rapapapa rikasaka rapapa rikoseke rabashanda rabasika rakashaka kata rapapa rikosaka rabashaka rabashanda rabasika yaliyokusudiwa yasimame rikosoko kota lapa papa papa pa rikasaka rabashanda rabasika rakashaka ribobobobo rikashaka rapapa rikoshe rapashanda rabasika rapapapapa shanda rabasaka karabasika riboshekeketa rapa shepe shepeketa rikasa rapapapapa shaka karaka riko robo po double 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 double, kwa sababu kuna kazi double. Oh, kaka raba baba double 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 double. Wow. Rikasa rapopopo shakakata ra ribopopo shapakataka double rekesa rikose double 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 rakashakakata rapapapa rikosheke rapapa ribosha rikose rapashanda rabasika rakaka. Moto moto uteketeze kila makasa rapapopopo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabashanda rabasika rakashakakata rapapapapa shapakarakata rikeseke rabababa roho ya hekima karikakata rapapapapapa shekera baba riakokote oribashaka rabashaka rikosekeketa. Nguvu ya kibali, nguvu ya kibali na kutafuta. Oh, kata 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 rikosekeketa rapapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tangaza utukufu wako Jehova. Hii ni nguzo. Orabashanda rabasika na wakabidhi mapanga na silaha kwa ajili ya kwenda kuvuna. Iringa itakutii, Iringa itanyamaza mbele yako popote ukipita, itanyamaza. Riko seke raba shanda rabasika kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe unayenitazama, ikiwa una wito ndani yako, kwa jina la Yesu pokea nguvu ya kukutoa mahali popote ulipokamatwa kwa jina la Yesu, na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu, na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu ya kupeleke, ya kufundishe, ya kuelekeze. Rakasika rapapa shaka rikoseke rapapapapa shakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Yesu kwa wema wako. Pokea heshima na mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawaficha wote kwa damu ya mwana-kondoo. Imekuwa. Amen.
Amina. Simama, simama watoto, simama, simama, simama. Kanisa wote simama, simama. Wastahili sifa za moyo wangu, uliniumba ili nikuabudu. Wastahili e Mungu wangu, wastahili e Yesu, wastahili sifa za moyo wangu. Sauti, uliniumba ili nikuabudu. Wastahili e Mungu wangu, wastahili e Yesu, wastahili. Sauti, imba wote, kanisa lote imba. Uliniumba ili nikuabudu. Wastahili e Mungu wangu, wastahili e Yesu, wastahili.
Sifa za moyo wangu ndio uliniumba ili nikuabudu. Hey! Wastahili e Mungu wangu, wastahili e Yesu, wastahili. Sauti ile saa ya kupokea kile kitu uliniumba ndio hii, ili nikuabudu, ndio wastahili e Mungu wangu, wastahili e Yesu, wastahili. Ile saa ya kile kitu, sauti ndio omba ili nikuabudu, wastahili e Mungu wangu, wastahili e Yesu. Pandisha sasa sauti yako, anza kusema na Bwana, anza kusema na Bwana. Ile saa ya kuchukua alichokileta mtumishi wa Mungu Esa ndio hii sasa. Pandisha moyo wako kwa Bwana. Inta pa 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 pa. Intara pa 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 sakata rapokose. Rapa pa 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 poseke.
Orabashandarabasika.
Ni saa hii.
Riko kote Rika saka kata Riko sheke keterapa.
Sasa hivi ndio saa. Matori paseke. Rapa pa pa.
Ora pa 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 pa.
Matarapaseke.
Rika seke.
Etapaseke tarapaseke.
Riko Ora pa pa pa.
Rapa pa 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 pa. Omba, omba, omba.
Shapakatakate.
Omba, omba.
Rakasakakata.
Wakisikia kunena kwa lugha nena.
Ora pa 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 pa.
Omba, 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 omba.
Rekese.
Omba mtoto, omba.
Kepeta mataka.
Watoto omba.
Ora
Omba, omba, omba. Acha kuzunguka, omba, omba.
Kanisa hili ni kama simba.
Karapasa, karapase.
Simba ungurumaye.
Omba, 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 usinyamae.
Atafuta mawindo. Reke, ekete, ekata, rakata, rikose, rapapapa, shapakataka, rakataka, rikoseke, raka, shepe, rakata, rikokote, rapapa, shapata, rikosekeketa, orapapapapa, shapakatakataka, rakatakatakataka, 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 rakatakatakateke, rapapapapapapa, shapakatakarakata, rikosekeketerapa, orapapapapapapa, shapakatakatakata, rapa, riko, rikokote, rapapa, shatakata, rikose, rapapapapapapa, shapakarakatakatakata, rakasakakatakata, rapashakakatakataka, rapapapapapapa, rikoshete.
Ndio muda wa kupokea kile kitu. Rakasata rebaseke. Wababa omba, omba, acha kusoma vitabu. Omba. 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 Ni saa ya Bwana. Acha kucheza. Itarapapapase. Itarapasake. Itarapaseke. Fungua kinywa. Fungua kinywa chako. Ni saa ya Bwana. Jiachie, acha kulegea. Jiachie. Ukikosa nguvu kaa. Kwa jina la Yesu. Itarapaseke. Itarapasandaribaseke. Yeah. Yaliyonyang'anywa yanarudishwa sasa. Ndiyo. Itarapasake rebas. Ikarapasake. Kwa watoto, kwa mama, yaliyonyang'anywa yote aliyetamka mtumishi wa Bwana sasa ndio yanarudi.
Orabashanda rabasika.
Ita sasa.
Hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna atakayesimama, hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna atakayesimama mbele yetu, hakuna, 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 hakuna.
Acha. Ndio. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio. Ndio, kwa jina la Yesu.
Kuzimu imenyamaza kimya, riko saka, mbingu zimenyamaza, raka shaka, nyara papapa, chirikase, oh, rabashaka, hakuna, hakuna nasema, hakuna nasema atakayesimama, hakuna, hakuna, hakuna.
Haleluya. Itarapas. Ndio. Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Itarapapapapapa. Ripapapapapapa. Ndio. Katika jina la Yesu.
Raka riko sheke, eneo lolote, sekta yoyote, ta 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 ta, pa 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 pa, roko shanda rabasika, raka shaka kata, rata kata paka, raka taka taka, raka taka taka, raka taka taka, rapa pa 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 pa, shaka kata kata, raka saka kata, wala pa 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 pa.
Ndio, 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 ndio. Ndio, alizisikia. Kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, katarabas. Itarabababa. Napokea. Napokea mabadiliko. Napokea upya. Napokea nguvu nyingine. Mataramasike. Ndio. Ndio keseketarabas. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio mabadiliko. Ndio mabadiliko.
Rabashanda rabasika, oh rabashanda rabasika rabashaka.
Naenda. Naenda kuwa mwingine kwa jina la Yesu. Nenda, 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 nenda.
Milango ya kuzimu imefungwa juu ya kanisa hili.
Kuwa ndio. Kwa jina la Yesu.
Nitalijenga kanisa.
Ndio.
Huu ni mwamba.
Ndio.
Hey!
Haleluya.
Nani awezaye kusimama?
Ndio. Ndio.
Eketeketakata.
Kwa sakarabos.
Oh, mwamba huu. Huu ni mwamba.
Itarabos.
Ni mwamba, ni mwamba.
Nena kwa lugha.
Kwa nguvu maanisha. Ja! Nena, nena kwa lugha, nena, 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 nena. Omba kwa lugha, omba, nena, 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 nena.
Hey!
Kila baba baba baba. Nena kwa lugha, nena. Nena kwa lugha ndio.
Rabashaka.
Nena kwa lugha, nena. Kwa jina la Yesu ndio.
Hakuna nasema.
Kwa jina la Yesu. Yapinduke yote.
Vita vyetu ni rohoni.
Yapinduke yote.
Rohoni kumepinduliwa.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kulikokuwa kunaanzia vita kumepinduliwa.
Litarapasaka.
Kulikokuwa kunaanzia chuki kumepinduliwa.
Ndio, kwa jina la Yesu.
Kulikokuwa kunaanzia umaskini kumepinduliwa.
Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Rabashaka katakata.
Kwa jina la Yesu pokea.
Rakasaka katakate.
Itamasakataribosiki.
Rapa pa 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 pa.
Itapasakataribosiki.
Shapa katakaraka.
Pokea kwa jina la Yesu.
Rikasaka karabashe.
Katika jina la Yesu.
Hey!
Mlango ufunguliwe, pokea. Omba, omba kwa jina la Yesu.
Urabashandalabasa.
Itarapasatarabasiki.
Rabashandalabasika.
Litarapapapapapapa.
Rapa pa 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 pa.
Litapakaseketarabasiki.
Shapa katakarakataka.
Rapapapasetarapase.
Rakasaka karapakata.
Litarapasekitaribase.
Rapashandalabasakakata. Rapa pa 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 pa.
Litarapakotarabase.
Hakuna atakayesimama mbele.
Litarapasetaribase. Litarapasiki.
Hey! Hey!
Katarabasiki.
Hey! Hey!
Kataribasiki.
Rakasaka. Hey!
Katamasekitaribasiki. Kwa jina la Yesu Kristo.
Epetakata. Hey! Roko sakarabasa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Eperamarabamamama.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Asakakarabasakakata. Rapapapapapa.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Shapakatakaraka.
Endelea kuomba, geukia huku madhabahuni, endelea, geukia hivi.
Rakasakakata. Rapapapa. Shenderebesa.
Omba, omba.
Orikashaka.
Omba kwa jina la Yesu, omba, mwite Bwana, mwite Bwana.
Orakasakakata. Rapapa.
Mwite Bwana kwa kinywa chako sasa.
Shepekete. Rapapapa. Rikosaka.
Saa ile ya Bwana ndio hii.
Rawashandalabasaka.
Hakuna saa nyingine. Omba kwa kinywa chako.
Eketeketeketa. Rikokoteketakataka.
Litarabase, omba, fungua kinywa, omba.
Rakatakatakataka.
Fungua kinywa, omba kwa jina la Yesu.
Rikatakateketaka.
Rapa pa pa pa, omba, omba, omba.
Rapapapapapapa. Shapakatakataka.
Omba kwa kinywa chako.
Pindua, pindua falme.
Jina la Yesu, omba, omba, omba.
Omba, omba, omba.
Omba kwa jina la Yesu.
Pindua, pindua falme.
Mwite Bwana.
Zipo falme zinazokusumbua.
Mwite Bwana. Litabasiki.
Hebu pindua.
Litabasaka rabasiki.
Yay! Keshekeraba.
Tarabasiki tarabasi.
Orabashandarabasa.
Rapatariamasiki.
Eketeketakata.
Rapakosiki. Omba, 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 omba.
Orabashakakarabasa.
Omba, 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 omba.
Ribo shandarabasika.
Omba, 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 omba. Katika jina Yesu. Toka hapa, kaa, simama, omba.
Eketeketakataka.
Acha kukaa kilegevu, omba, mwite Bwana.
Orapapapapapapa. Echekekerabasaka.
Itabasaketa. Omba, mwite Bwana.
Orabashandarabasaka. Yaliyokuwa yameshindikana yanawezekana.
Mwite Bwana, mwite Bwana, omba, omba, omba. Omba kwa jina la Yesu.
Hey!
Litarapaseta ripase.
Rabashaka rabasika.
Litapapapapapapa.
Rabashandarabasaka. Yote yanawezekana.
Rapapapapapapa. Rapapapapapa. Omba kwa roho, omba.
Yote yanawezekana.
Maanisha hata kuangalia ya wengine. Usiangalie ya wengine. Unakosa nguvu, kaa chini.
Yote yanawezekana.
Kaa chini kabisa. Kaa chini, unakosa nguvu, kaa chini.
Yote yanawezekana.
Ndio muda huu. Ndio muda sasa.
Hey! Hey!
Waachana na mtu mwingine.
Hey!
Muache.
Hey! Na kuambukiza kuwezekana yote.
Kegulika nayo ulichokuja wewe kutafuta. Achana na mambo ya mtu mwingine.
Hey! Rabasaka rabasika.
Tafuta Mungu afungue ya kwako, acha mambo ya mwingine.
Rapa pa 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 pa. Shapakata pakarakataka.
Intamasantari abasiki. Mwite Bwana, mwite Bwana.
Rikasakakata. Rapa shandalabasa.
Mwite Bwana kwa jina la Yesu.
Rakasha. Rekete.
Itabasakataribose.
Repepe. Papa papa.
Itamasakataribose.
Shapakataka.
Mwite.
Rakataka.
Ngome zote zianguke.
Rikose. Rabashaka.
Ngome zote zianguke.
Orakataka. Rapa. Papa papa.
Intamasantari abasiki.
Roko shakakata. Rapa papa papa.
Rapakoseketaribosiki.
Rikoseke.
Mavifungo mavinyongo yote yaachilie wana wa Mungu.
Orabashandalabasika. Orakashakakatakata.
Rapapapapapapase.
Rakatakatakataka.
Rapaseketaribosiki.
Rakatakatakataka. Rapa papa papa papa.
Itarapaseketaribosiki.
Shapakataka rakataka.
Kwa jina la Yesu ndio. Ndio Bwana afungue.
Rikosekeketeraka. Rapa papa papa papa.
Afungue milango yote na makomeo na makufuri.
Rakashakakata. Rakatakakata. Rapa papa papa.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kaa tu, kaa tu chini. Kaa kwa jina la Yesu. Kaa. Itabasaketari basi. Ndio, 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 ndio. Bwana atende. Jiachie, jiachie.
Wewe ni Baba.
Jiachie kwa jina la Yesu.
Hey!
Intaramasita. Rapapapa seketari basike.
Hey!
Ripapapapapapa seke.
Hey!
Ndio.
Yesu ukiwa enzini.
Bwana afungue kwa jina la Yesu.
Yesu ukiwa enzini.
Bwana afungue katika jina la Yesu.
Hey! Oribasha. Robo shandarabasa.
Bwana afungue. Omba, mwite Bwana.
Hey!
Mwite Bwana.
Ekasakarabasha.
Mwite Bwana, mwite kwa jina la Yesu.
Etemela mama.
Afungue milango yote, ndio makufuri itaomba, omba katika jina la Yesu.
Orabashandarabasika. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ita nguvu za Bwana zikutembelee, zikutembelee. Lintanda baba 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 siki. Labo saketaria basiki. Tila makoseketari basi.
Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu.
Itamakosekitaribas. Ndio.
Sante kwa wema wako.
Oh Bwana.
Sante kwa mapenzi yako.
Ndio Bwana.
Ninaamini mahali hapa mapenzi yako yametimizwa. Na ufalme wako upo mahali hapa.
Asante. Ndio.
Tutakapoondoka tutaondoka nao.
Ndio.
Kila mmoja ataondoka na ufalme wa Mungu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Ndio Bwana.
Na kila uharibifu wengine yako majumbani, utakapokanyaga tu, utakanyaga na ufalme wa Mungu, na kila ufalme utaanguka.
Ndio Baba. Ndio. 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 Ndio.
Raba sheke lapa.
Ndio.
Hey!
Kwa jina Yesu.
Sekeketalapa.
Ndio.
Hey!
Ndio.
Hey!
Ndio.
Ondoka na ufalme wa Mungu leo.
Ndio.
Hey!
Ndio.
Shekekerabasha.
Ndio.
Hey!
Ndio.
Rekasakakata. Hey!
Ndio.
Ora pa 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 pa.
Ndio.
Shekerabasa.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Rabashandalabasika. Kama unaamini haya, ukifika nyumbani kwako, sema maneno ya kwamba nimekuja na ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Falme zingine zimenyamaza, mambo mabaya yote yamenyamaza, na sasa nafasi ya mfalme Yesu Kristo.
Ndio. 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 Ndio.
Kama una watoto, waguse watoto wako.
Ndio.
Mume wako ameshindikana, mguse.
Ndio.
Hey!
Kwa jina la Yesu. Ramasinta rabosiki. Lamasinta rabosiki. Limakatariabasaka. Rikoshikitariabos. Itarabokosiki. Nitaramosiki. Nitamakosiki. Matoribosaka. Intarabokosi. Bantolimo. Intarabosi. Matoriabakoli. Nitaramakoshi. Itarababababa. Rabababababa. Rababababababa. Rapapapapapapa. Rapapapapapapa. Rapapaposaka. Rapaposia. Litarapasaka. Letolimasaka. Likamasakaribosi. Inamoshaka. O Mtakatifu Yesu, umerudisha njaa na kiu yangu. Nakushukuru Bwana kwa upendo wako. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Mungu wa matendo makuu. Hebu inua mkono wako mmoja juu. Wote watoto nani, inua mkono wako juu. Simama. Kama umekaa simama. Inua mkono wako juu, umefunika macho. Sema, "E Bwana Yesu." Kwa sauti sema, "E Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushangilia kwa matendo yako makuu. Umempindua adui yangu aliyenitesa katika roho na mwili, umemshusha chini yangu na kunipandisha mimi. Leo, leo, kwa sauti, leo natawala, natawala, natawala. Ufalme wao uko chini yangu. Kwa damu yako ya miguuni mwako Bwana Yesu umenipa kutawala kazi zao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo, leo nimefanyika kuwa mwingine kupitia neno lako la kinywa chako umenipa kutawala. Neno lako ni kweli, neno lako halita kurudia bure, litatimiza makusudi uliolituma, nalo litafanikiwa, nalo tayari limefanikiwa kwangu, kwa kazi zangu.
Huduma yangu, kanisa langu, familia yangu, kwa jina la Yesu, na Iringa yangu kwa jina la Yesu imefanikiwa. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii. Shukuru Bwana tangu Alhamisi Mungu ameendelea kutenda. Mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana. Karibu mchungaji katika shukurani hiyo. Tunasaidiana hapa kwenye kazi ya Bwana. Karibu mama mchungaji, uje mshukuru Bwana mahali hapa katika maiki. Karibu. Fungua kinywa, mshukuru Bwana wote. Karibu mama mchungaji, ushukuru Bwana. Njoo mshukuru Bwana kwa jina la Yesu pamoja na watu wa Mungu. Njoo mshukuru Bwana kwa jina la Yesu. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana Mungu wa majeshi.
Asante Baba Mtakatifu uliye hai.
Umetenda makuu Baba.
Niseme nini Bwana mbele zako Bwana?
Oh, umetuonekania Bwana kwa viwango vya ajabu.
Tazama nainua macho yangu kwako kwa sababu ndiwe uliyetenda mambo yote Baba Mtakatifu.
Mungu, yasiyowezekana kwetu yamewezekana kwako.
Hata yale tusiyokuwa tunayajua Bwana uliyajua.
Tumeona Bwana kwa imani. Tumeona Baba.
Ya kwamba kumbe adui alikuwa akipita chini kwa chini pasipo kujua Bwana.
Oh, asante Baba. Asante Bwana.
Ewe Yesu Mwokozi.
Asante Mfalme.
Niseme nini? Nasema asante na kushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana, hata kwa chombo chako ulichokitumia kutoka mbali Bwana Yesu, nakuomba endelea kutia nguvu zaidi Bwana, ili Bwana libosekere bakora masaka ikabarabasiki libokora masaida limandi limanika libokora masaka oribohori masiti rabakore rikaketeka rabakora masaka ritekere mesente karimakuri indamasari harabobobo rikakaribashakarabo raipesaka na maikuria andihesegene makore raipisiri makore rikambari hasanda raikaba itakaka rakasaka dabakore nisemere masaya basaka baba baba oh sandari bakore niserema andi hambali makoba masikiri bakore arihere meshendegemeketa maiswai pesakariko atakita karabo rikiterebe shekera baba baba oh rakasaka baba baba oh rapasaka rabakore masaya oti asandirebo naitende andakatata maisiri mashaka na moseka indohombari makore mayaka arimasende masakari bakore riko rekeketekekeketakarabo ripa pa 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 rapasaka rakasheka na masaya ondi asiri masherebene karabakore indaraka miliana tatarabo indemeni andirike merekasai arimashiri manikatarabakora masaka eri aria masato robo bo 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 rapa pa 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 tekakakatari orakisete karabakora masaida indasiri misiki ni makori andi santo karima karim itikamba rakasherbesaya ote palia bosaka rabakore odi asili mashanti kama nilivyowaambia wanadamu kuwa wenye kuliamini neno lako tu, kwa sababu kiamini ndivyo itakavyokuwa.
Na kushukuru Mungu kwa matendo yako makuu. Ubarikiwe Baba. Oh, asante. Asante Baba. Nakushukuru. Nakushukuru Bwana. Nakushukuru Mwokozi wangu Yesu. Asante kuwaleta watu wako. Asante kwa Bado Kuna Ushindi TV. Asante kwa walioambatana nao. Asante kwa vijana hawa na wadada hawa. Asante Bwana. Umetenda Baba mapenzi yako. Asante Bwana, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma. Asante Bwana kwa wote uliowatumia hata mtandao. Kwa jina la Yesu umetubadilisha. Otarabasiki. Na kushukuru Bwana. Oh Baba. Oh Baba. Oh Baba. Oh Baba. Oh Baba. Asante. Asante Baba. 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 Asante. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Kwa jina la Yesu. Yetarabasiki. Asante Baba. Asante Baba. Yesu Kristo. Oh Yesu. Yesu Kristo.
Usiwe na moyo mgumu, bali uwe mwenye kuliamini tu neno langu, kwa sababu naamini katikati yenu, na nilishakwisha kuambia ya kwamba sitawaacha wala sitawapungukia. Ndivyo neno langu, na hata sasa nasema niliamini tu neno langu, kwa sababu ni pamoja nanyi. Uwe mtu mwenye kusadiki na kuwa mtayari kwa kazi zote nitakazokutuma uwe unafanya. Amini, tusonga mbele.
Asante. Turudi.
Asante Mtakatifu kwa wema wako na neema yako zaidi. Ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu juu ya kanisa lako. Oh, asante Bwana kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Unajiita Mungu mwenye wivu Baba Mtakatifu. Na kuomba Bwana, endelea Baba Mtakatifu kunena na watu wako kama utakavyo. Nasi tu tayari kwa sababu hekima yako na maarifa yako tumeipata. Oh Yesu Mwokozi, nakushukuru hata kwa ajili ya chombo chako ulichokutumia kutoka mbali. Bwana, endelea kuwatia nguvu. Bwana, waendelee kulitangaza jina lako pande zote za dunia, ili Bwana Ikathibitike ya kwamba uko mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu aliye pamoja na wanadamu siku zote Bwana. Kwa yeye anayekukimbilia Bwana, kwa sababu ulisema utawaacha kadeba sakarabakore, utawaacha yatima Bwana. Ni wewe tu peke yako Bwana, ni wewe uliyeshinda tupate kushinda hata kwa mitego Baba ambayo imeteguka Bwana, na kwa makusudi yote ambayo Baba adui aliyakusudia Bwana. Nasema asante kwa sababu umekwenda kuonyesha mkono wako ulio hodari ya kwamba wewe ni Bwana wa uzima, Mungu wetu uliye hai. Kwa damu yako na kwa Roho wako Baba, tazama nimeomba nikishukuru kwa imani. Amen.
Amen. Amina. Tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema aliyetenda matendo makuu, na tunamshukuru mtumishi wa Mungu Esther Masanja. Karibu siku nyingine yoyote Mungu akikutuma, karibu. Bwana asifiwe. Aliongea na mimi kwenye simu, lakini nilipoenda mbele za Bwana, Bwana akasema mimi ndo nimetaka aje. Bwana asifiwe. Na mtumishi wa Mungu kwa unyenyekevu akakubali kuja. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu anavyopenda, tuwe wanyenyekevu wa kutii maagizo. Fanyia kazi yote Mungu anayokuelekeza na uwe tayari. Bwana asifiwe. Sasa sisi ni watu wapya. Usikubali kuruhusu kitu kingine chochote kilichokatazwa katika semina na katika mafundisho haya. Tumeelewana? Huo ndio uponyaji wako, utajiri wako, unaenda kuingia mbinguni. Hakuna kitu Mungu ameacha. Sekta zote Mungu ameongea. Ameongea zote, tena kwa ukweli na uwazi na roho na nguvu. Yaani kaongea zote, kaongea kiroho, kaongea na kwa kufasiri, yani kwa kuongea kwa lugha ambayo ni ya kwako. Sasa umepewa kazi wewe. Bwana asifiwe. Ndio mkamilishaji wa yale yote Mungu aliyoyasema. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa ajili ya matendo makuu aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na lingine, mtumishi akishamaliza hapa, sema leo amemaliza, wanadamu huwa wanapenda maongozo yao. Tumeshafundishwa kiasi. Bwana asifiwe. Sasa unajua maana ya kiasi? Mwanadamu huu mwili akitumika anachoka. Kuna mwingine unajipanga unasema nataka sijui nikaongee naye, si nikafanye naye. Kiasi, na yeye anatakiwa atulie, apumzike. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mungu akubariki, naomba usimsumbue mhubiri. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Lakini vitu vyote vinavyohusu mambo ya zile simu kubwa na nini na nini, utawaona watu hao hapo kwenye hiyo meza ya kompyuta. Utaona hiyo ni sawa, utapewa na mahubiri haya yote, mahubiri hayo yamerekodiwa, yako mtandaoni, lakini na pale yapo na shuhuda zao, shuhuda za mtumishi wa Mungu. Ameanza kazi siku nyingi, kwa hiyo kuna shuhuda ambazo ziko kwenye mtandao na ziko kwenye vyombo hivi vya kompyuta, wanaweza kukupa hao na kuruhusu ongea nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mhubiri ukiona anatoka hapa anaenda kupumzika, naomba uwe na kiasi, muache akapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusiwe na usumbufu wowote. Ina maana hapa tunapomaliza kuna network inapanda ya kitu kingine. Acha ipande kwa namna Mungu anavyotaka. Si unanielewa? Yaani unavyomuona hapa ametoka Dar es Salaam Jumatatu karudi kwake, Jumatano yuko hapa. Wiki inayoanza kesho anatakiwa Kongo. Si unanielewa eh? Si unanielewa eh? Anachochea cha kwake, anashindania mlango wake. Umemwona huyo mtu? Si unanielewa eh? Kwa hiyo na wewe ukiacha yale tuliyoambiwa hapa, una sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu na mimi ni mhubiri naelewa. Nikitoka kuhubiri waga nakuaje? Si umenielewa eh? Lakini nikishamaliza huwa sipendi usumbufu wa mtu. Si unanielewa eh? Kwa hiyo nimekueleza hivi ili kujua. Ukafikiri mchungaji mbona anatuzuia tusimsalimie wao, mimi nitaka niombe si kitu gani, au hata namba ya simu atakupa. Hana shida kwenye simu atakupa. Lakini pia hata kuongea kwenye simu ongea vya maana. Si unanielewa eh? Ni mwe kama unavyomuona ni mtu mkarimu, ni msikivu. Mimi naongea gani? Yaani tangu nimemjua, yani ni yule yule, ni mtu mzuri. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na tena naona safari ameongezeka. Bwana sifiwe. Ni kwa sababu Yesu anamtumia. Na kile ambacho ameongezeka kakileta hapa kwangu na kwako. Mimi nimepokea. Mimi nimepokea. Mtumishi, mimi nimepokea kwa jina la Yesu. Kwa Mungu akubariki sana sana sana. Mtumishi wa Mungu na timu ya Bado Kuna Ushindi TV, mbarikiwe na iongezeke. Na tumepata na sina material, tumepata na sina akili. Mwenye akili akikutana mwenye akili lazima zichaji tu. Biblia inasema chuma unoa chuma. Kimekuja chuma kutoka Talisa 10, kimenoa chuma, neno la unabii. Afu ana uzuri na Mwakirema anamfahamu. Anamfahamu vizuri. Yaani Esther ni mwanafunzi wa Mwakirema, askofu wetu. Mtoto wake huyu. Kanisa, unanielewa? Kwa hiyo hapo mnapoona ni watoto wa mtu. Kanisa, Bwana sifiwe. Afu baba yake sasa. Yaani nilivyomsikiliza, nilimpenda sana. Anthony Kitua nilimpenda sana. Bwana sifiwe. Yaani ana vitu, ana kitu. Na ndio maana Esther ana kitu. Si unanielewa? Nakwambia hivyo, yani mchungaji wa Esther ana kitu. Na ndio maana Esther ana nini? Ana kitu. Muombe mchungaji wako. Hey! Kabisa nakwambia. Wanafikiri anaposema nakaga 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 kwenye nani hapo. Unafikiri maana yake nini? Ndio nawaambia, ombeeni mtumishi. Hey, hey. Ombeeni mchungaji wenu na nyinyi. Haleluya. Hey. Mbona hii Bado Kuna Ushindi TV. Umeona inavyoenda? Hata ma TV mengine wanaona wivu. Wanaona, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Wanaona wivu inavyo na inapanda, na unafikiri hichi kilichofanyika hapa mchezo. Mungu ametenda mambo makuu. Mungu anafanya kazi na walio na utayari. Si unanielewa? Taka na wewe mabadiliko, afu ombea na wewe mtumishi, ombea kweli kweli. Si unanielewa? Na nyumbani kwako. Kanisa, Bwana sifiwe. Na uombee maono yako. Na kesho yako iwe nyingine. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mungu akubariki sana sana sana. Tumefika mwisho wa ibada kabisa. Simama. Simama. Nilitaka mtu mmoja wa Talitha 10 aje afunge ibada kwa maombi. Atuambie anaitwa nani, jina lake anaitwa nani, mtoto wa Anthony Kitua. Yaani mtoto sasa sio wa kiroho, aliyezaliwa na Anthony Kitua. Yaani mtoto wa mchungaji Anthony Kitua aje afunge ibada kwa maombi. Si unajua mtoto wa mchungaji? Toa macho, usifunike macho, toa macho muangalie. Umemwona mtoto wa Anthony Kitua? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibu, tunataka ututambulishe jina lako, naitwa nani? Haleluya. Na utufungie ibada kwa maombi utakavyotongoza. Lakini utufungie ibada. Tunataka tujue jina lako, hatukujui. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Daniel Anthony Kitua. Ni binti yake wa kwanza, na huyu hapa Akitoka huyu ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda na nipenda, tunaoneana wivu. Haleluya.
Amen. Hebu ishia kwanza hapo. Watu wa Iringa, mmesikia hicho kitu? Mtoto wangapi? Ndo uzao wa kwanza wa nani? Wa Anthony Kitua. Haleluya, unasikia? Mnampenda watu wa Iringa? Mimi natamani atabaki hapa Iringa. Alafu tumesikia kaninongoneza ndugu yangu amesema jimbo liko wazi. Kanisa kuna vijana. Vijana mpo? Jimbo la Anthony Kitua liko wazi. Haleluya. Haleluya. Hey! Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma. Endelea.
Basi naomba tufunge macho tuombe. Baba uketie mahali pa juu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wema wako. Hakika Bwana wewe ulikuwepo tangu siku ya kwanza tulipofika mahali hapa siku ya Jumatano. Pia Roho Mtakatifu tukakuona siku ya Alhamisi. Tuliona udhihirisho wako ndani yako. Tuliona udhihirisho wako Bwana juu ya watu. Bwana ulisema na watu wako Bwana, hukuacha hata mmoja. Na leo ni siku ya mwisho, siku ya Jumapili tumehitimisha, ni siku ya 4 kama ambavyo zilivyokuwa zimepangwa. Tunapenda kibinadamu tuendelee, lakini kwa ratiba ya kimungu tumeishia hapa. Bali tunaomba upendeleo wako wa Kiroho Mtakatifu uweze kuwa pamoja nasi, ukatufuatilie Bwana na kutuongoza kwa yale ambayo tuliofundishwa. Roho Mtakatifu tunakuhitaji, usimwache hata mmoja. Usituache Bwana, usiache watoto wa kanisa hili, usiache watoto wa kiroho wa baba huyu, usiache watoto wa kimwili wa baba huyu na mama yule. Roho Mtakatifu tunaita nguvu yako Bwana, upendeleo na kiungu hiyo ndani yako, hekima ya kiungu Bwana juu ya watumishi wako, juu ya viongozi, juu ya watoto, juu ya vijana, juu ya wazee wa kanisa. Bwana tunahitaji nguvu zako Bwana. Kuongozwa sisi wenyewe Bwana hatuwezi, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu tuongoze na tuweze kushika kule ambako Bwana wewe unaweza kutufikisha. Lakini zaidi ya yote tumeshakuwa familia moja sasa, kwa sababu ni wakati wa pili tuko mahali hapa Iringa. Iringa inatutambua, anga la Iringa linatutambua, ardhi ya Iringa inatutambua. Roho Mtakatifu, tunapoondoka mahali hapa tunahitaji udhihirisho wako Bwana ukatambae kuanzia Mguvano na hata sehemu nyingine. Bwana, makanisa yote akakutambue kwamba neno la unabii yuko Mungu wa kweli. Hakika Bwana wewe unastahili, hakika Bwana unastahili kutukuza. Wewe ni Bwana, wewe ni Baba, hujawahi kumwacha hata mmoja. Haufananishwi wala haulinganishwi na mtu yoyote. Ninaona nguvu zako Bwana zikitembea na watu. Ninaomba ukuu wako Bwana uko juu ya watu. Ni yule tu ambaye atakayeliamini neno lako. Roho Mtakatifu, wewe ni wa thamani, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu, ninakushukuru Bwana kwa upendeleo wako.
Yes.
Tunalitukuza jina lako takatifu kwa wema wako. Asante Bwana kwa utukufu wako. Bariki wote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa upendeleo wako. Amen.
Amen. Sema amen. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Ndio. Semina yetu imeishia hapa. Tunaanza kesho ibada zetu za jua linapopunga hadi Ijumaa kwa upendo wa Mungu Baba. Mungu awabariki. Tuonane kesho saa 10:30 kwenye ibada zetu za jua linapopunga. Mungu alimtembelea.